Watu wangu kumewaka. Muthoni Wakirumba ameandika hivi: waja kihi, wacha nioge na kuja na uamushe huyo mtombi wako wa bypass, kanisa la wanyongi wote. Malaya maya, mumenizoea sana. Kumbuka huyu ni radio presenter ambaye anafanya kazi kwa station ya Kameme FM. Analetanga kipindi inaitwa Shanjamuka na amewaka moto. This is back in 24th March, ambayo bado nawakumbusha these writings on the wall. Kwa nini Wanja wanasumbuana na Muthoni Wakirumba to an extent wanakuja kutusiana online? Tetesi za ndani zinasema hivi, Wakirumba alifinyia Wanja bwana yake. Okay, wacha nirudishe nyuma kidogo. The reason Wanja walikosana na Wakirumba is because Wakirumba aliangalia hivi akaona handsome handsome boy, akasema ah, huyu ni bwana ya Wanja eh, okay, nitamgongea. Na si nyinyi mlisemanga hakuna jogoo ya mwera moja? Sasa si hapa ilifanyika. Au sasa Wanja akatokezea akasema hii it cannot continue in this particular way, mimi siwezi kukubali. Unajua kugongewa inakuanga na uchungu hadi ukikuwa mzee unakaanga hivi unajiedhirimuka unasema oh, nimegongewa, why at this particular moment? Alafu anakumbuka amegongewa na radio presenter. Sasa hapo ndipo inauma zaidi. So the reason unaonanga hii vita ya Wanja na Wakirumba huanga inaendelea over time is because ya hii tabia kugongeana. Naye Wanja ni nani? Wakadivorce na ule omu husband. Omu husband anaendanga pale Kameme. Kuna show Wakirumba wanafanyanga na hiyo omu husband wa Wanja. You got it? Huku Wanja anamkanyanga kanyanga. Tena politics zinakuja zinaingia hapa katikati na kunaingia beshte wao Mutombi sana anaitwa Bishop Ben Kiengei. Na ndio hapo unaona hii message ameandika hapa, amesema nioge na kuja uamushe huyo mtombi wako wa bypass. So inamaanisha aje? Kiengei huanga anadinyana na Wanja. So recently kuna time walikuwa wameenda US, United States, si USA, ni United Kingdom huko Uingereza, ambapo inasemekana Wanja mwenye najua, hata nyinyi mnajua, ule mzuguzugu ule kejamane jamane hivi anajiita jina ya umbwa, you got it? Huyo Wanja kuna time walionekana pamoja na Bishop for 2 weeks, alafu wakati waliulizwa, why did the bishop go with you and did not choose to go with his wife? Because mtu akiacha bibi yake aende na madamu mwingine Uingereza wakae na yeye 2 weeks sleeping in the same same room, hata yeye itakushangaza. Na mnajua tabia za bishop wenu each and every particular time. Hii si hata kitu ya kwenda kuteta, mnajua tabia za bishop wenu, si mnazijua? Because bishop wenu naye anakudinyana. Oh my God, huyo anafaa apatiwe advertisement ya Kondiko because hiyo ndio tu anawezana. So I'm going to play a certain video ambao ita invoke a lot of your information. Wadau, sijui niwaonyeshe hii video wakati walikuwa UK. Ni tilt screen yangu kidogo tu, sijui kama mtaweza
Nĩ ndege. Ĩno ndinetĩkia kĩhingo mũrango.
Ah, hamwezi ona.
Amenya Kenya no kuga ndĩ bishop hingũrĩrwo.
Ũi nĩ twatigwo nĩ ndege andũ aitũ. Twekora
So nilikuwa nataka kuonyesha venye walikuwa na enjoy life pale UK, but I hope unaweza sikia audio because sasa mambo imechange kiasi. Sina ile simu ilikuwa naonyesha, but tulieni niwapange. Mi ni yule msee.
Twĩika.
Ngoja, tulieni, tulieni niwapange. I have that particular
Eh?
Ĩyo nĩ wathi.
Oh.
Ningewaonyesha hiyo room wenye walidoze, but sasa hii ndio inafikanga mahali unajua sheria vizuri, because kuna maneno huwezi kuja ukitembea ukisemanga semanga, itakuwa mbaya, itakaa tricky. But ukweli wa mambo ni kuwa Bishop Ben na Wanja walidinyana on that particular same night, according to what is being told. Because niambie, how comes unaacha bibi yako huku Kenya, unatoa kihelehele, unaenda kudinyania UK, alafu bibi yako akikuuliza, "What are you doing with Wanja?" Unasema, "Mi nilikuwa naenda, unajua mi ni mgeni huko UK na Wanja anajua hizi ma stadium, nilikuwa nataka kwenda kuona stadium ya Arsenal venye inakaaga. Can you imagine, hata ona nimepigwa mapicha na Arsenal." His wife was like, "God damn it, huwezi tulia, lazima ukuje unidanganye, unanidanganya." Alipigwa kofi. Kofi ni mbaya. You know what, guys? Sasa let us come back to the main story. But before that, jina langu ni Tony and today it's on 26th March 2026, saa 1 na dakika 36 as we are recording this particular episode. Ukweli wa mambo ni kuwa najua mko na maswali mengi, but that is the reason that I'm back to. So video tutafanya kadhaa, video tutafanya kadhaa, information nitawapatia venye inafaa, because mnafaa information, you are my followers. So wewe unakuja unaniambia watu wangu hawafai kupata information aje? Who are you? Who is you? First of all, ukuja useme hapa your fans don't need that particular information. Kaa nani? We kwenda kwenda bana, this is not for you. We are doing it for our own, for ourselves. Hey, hiyo kwanza make sure mmeclip hiyo. Nimeona watu wanauliza maswali hapa. Okay, my guys, sijakuwa nikifeel poa. That is the reason hamjakuwa mkiona a lot of videos, but that is not the reason that I'm just here. I'm here to address the nation. Nimeona kuna watu wananitag kwa story ya DJ Dibul na Dorea Chege. First of all, wacha nikuambie, games zinakuanga huku social media ni mbaya. Dibul alidinyana nje ya ndoa, lakini hawataki kuwa show hivyo, wanaogopa kuwa cancelled. But mimi ni nani? Mi lazima nikuje nisome hapa. Dibul alifinyana nje ya ndoa na hivyo ndivyo iko. It doesn't change anything. Sijui ni nini inasumbua watu huku, wanasema, "Oh, si walipigwa picha pamoja because of the birthday." Wacha nikuambie kitu moja, you can do anything for your child. It doesn't matter. As a parent, you can do it. Mtoto wako hata akikwambia urombose ukiwa huko juu ya KICC, yani unatingisha mafrumbanya zinayumbayumba hivi kwa hewa like it's about to go down, utatingiza to make your child happy. Ile kitu huwezi fanya ni kujipiga kick. Unajua tena huwezi jipiga kick ili ufurahishe mtu, saa hiyo itakaa kaa nonsense, itakaa kaa ya upuzi. So for those who have been asking, mbona hawa naona ni kama wameachana, naona ni kama hawako pamoja. Okay, ndio wameachana, but haimaanishi they cannot do whatever they want. My guys, saa zingine si mna learn hizi vitu kwa social media, mbona hamuelewi? Mbona iko hard kwa nyinyi kuelewa? See, I thought mko learned, my learned friends. Hiyo story nitakuja kuwapasha venye kalienda, because hata kuna message ingine nimetumiwa hapa anonymous, na hii lazima niseme. Wanasema Dibul alidinyiwa, alidinyiwa hii time wameachana hivi karibuni, si amedinyiwa, amefinyiwa.
But yeye haezi taka kukuja kwa social media kujiaibisha. Aseme, "Oh guys, I can't imagine what I'm going through. It is bad." Ni mbaya, the situation ni worse kuliko venye nyinyi mnajua. I have to tell you that. Kitu ingine, na hii lazima niseme hapa, Bishop sio faithful. Hata zile vitu huanga anasimamia, the guy is not faithful. Wacha niachie hapo, because bishop wenu anaweza sema kitu leo saa hii, the next minute akuja aseme kitu ingine totally opposite ya chenye alisema. Mi huanga na tag hii point sana because I love this. Hapa ndipo nakumbukanga Bishop alitusaliti. Hata nikikaa kaa alafu nione kaa nimesahau, huanga najikumbusha, okay, Tony, unaweza kumbuka kwa mazishi ya Boniface, watu walikuwa wanalia, ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya watu wangu. Hapo naye alitusaliti. Ai. Alafu akasema, oh, mi sitawahi kubali kusalimia hii serikali. Oh. Kumbe jamaa alikuwa amelipwa 100,000 Kenya shillings. Ngiri igana riu. Ngiri igana what? Nyau. 100,000. That is the guy. Cheze.
Kanitha mũgima wa JCM na fraternity ng'ima ya
Acha nitafute video ambayo haiongei Kikuyu because sasa mi niliwaambianga ni blogger mwenye ambaye nitaishi, ni podcaster ambaye pia ataishi kusukuma story na Kiswahili. Sitaki story zikuwe za Kikuyu, sitaki nataka zikuwe neutral. Wacha niwachezee video moja yangu.
Msikubali baba ya Boniface asikie kama hana kijana, sawa sawa. Hata mimi nikienda nitapitanga hapa na kafagara na muachia, si ni ukweli?
Nasikia Bishop amesema atakuwa akipita hapo na kavagi, anapita nayo anaachia baba ya Boniface. Kuliko kumejaa kwa mazishi, kila mtu alisikia hivyo. Na kama hukusikia hii video nilipost 23rd, nilipost majuzi, nilikuwa nakumbuka, lakini hii video ilikuwa last year, nikairepost tena on my TikTok channel. So I'm going to share with you, msikie.
Tusikubali asikie kama hana kijana ama mama ya Boniface. Are we together? Msikubali baba ya Boniface asikie kama
Kutoka mazishi happen, Bishop Ben Kiengei hata hajaipigia huyo mama simu kumuuliza, "Are you still okay?" Hajawahi piga. Yeye alienda kwa mazishi akalipwa 100,000 na serikali, akazika, akaenda. Project za serikali. Hawa ni wasaliti ambao wataishi kuwadanganya venye wako wazuri each and every particular time, kuambia tunafaa kufanya hivi, we should continue in this particular manner. But wow, wasaliti wale, wasaliti hadi sai bado ni wasaliti. Tuonane. Jina langu ni Tony na hii ni MK.